Doto, mbona uko hapa? Na umepajuaje ama umefikaje fikaje hapa?
Hivi wala hapo kulo wewe ulifikiri siwezi kufika hapa? Ulivyoniacha na wala kule ndio ukajua kama umenitelekeza. Tulipokuwa tunaongea kwenye simu maelezo hata nimeikalili. Ulisema sio ukifika Dar mtaa wako ndio uishi panaitwa Kunduchi. Kunduchi mji mpya, hapo kuna mama muuza mihogo maarufu. Sasa mimi nilikafika hapa tu mjini. Nikajiongeza, nikauliza hivi Kunduchi ndio wapi? Nikaelekeza magari ya Kunduchi, nilikaibuka Kunduchi hapa, nimeuliza hapa mtaa wananili mji mpya wapi? Wakaniambia mji mpya ndio hapo. Nikauliza, je, huyu mama alikauza uza mihogo hapa ndio wapi? Mtoto mdogo tu kaniambia pita hivi blaza, kuna nyumba ina geti jekundu ndio hapo hapo, alafu kuna chokaa hii nyeupe. Ndio uone mimi hapa genius. Mimi hapa noma. Sasa nielewe. Hapa ndo nimeshaingia mjini hapa. Unasemaje?
Okay. Ukosei, kwani shukuru umefika mahali hapa salama. Wala hujakosea, hapa ndio maarufu kwa mama za miogo. Na hapa ndo ninapoishi. Lakini twende tukaongee vizuri ndani, kwa sababu si vyema mtu akikuta hapo na fuko lako, shina kubeba begi Doto, unaniaibisha mimi kaka yako, unakuja na shangazi kaja hilo. Fuko hilo la nini mjini hapa? Beba basi fuko lako tena tukaongee.
Ndio nikifanya nini? Wewe ungekuwa unanitaka mimi ungenipigia simu, njoo nitembelee, ama nitumie nauli. Acha unafiki kulo, je usingenikuta hapa? Aya, siendi. Siendi, ita polisi nikamate. Sema una bahati tu nimechoka alafu njaa. Ubao umechukua nafasi yake, ingekuwa si ubao ningekesa hapa. Tena unipeleke sasa hivi kwa Nzengoi. Kumbavu.
Sikiliza, huu mlango siku hizi umeharibika, tunapitia huko. Tunazunguka nyuma. Huu mlango
Kulu una akili timamu wewe. Msomi nzima, unafanya kazi nzuri, unaishi kwenye nyumba geti bovu. Hapo umewekwa bure ama? Kwa nini unaishi kwenye geti bovu?
Sasa wewe Doto, mlango mbovu unakuhusu nini? Wewe umenifuata mimi, umepata mlango. Alafu isitoshe kuwa na adabu. Mwenye nyumba akisikia karibu unazoongea hizo, mimi nitapewa notice bwana.
Naogopa kukuvunjia adabu tu. Ili usirudie siku nyingine kuishi kwenye mageti mabovu, unanitia aibu mimi hapa. Yaani njanja nzima niishi kwenye nyumba geti bovu kama hili. Kama maisha yamekuzidi, rudi na wala sasa hivi tunavuna korosho. Sema usirudi utakonda. Kugumu na wala. Wah! Kila siku unalima mpaka utagonga mkono. Kwa maho huku mjini. Kumbavu wewe. Panda.
Karibu sana ndugu yangu. Japokuwa imekuwa ni surprise sana, sikutegemea kama ningekukuta pale. Ila tu nimeshukuru umefika salama, hamna kibaya kilichokukuta. Hapa ndio kwangu napoanzia maisha yangu. Jisikie uko nyumbani.
Wewe kule ni rafiki tu, huna lolote. Eti safari hizi nimefurahi kukuona. Wewe ulika furahi mimi kuniona. Kwa nini usinipige simu? Nilikitoka na wala nije hapa tuanze maisha. Bila mimi kutumia akili yangu na ubunifu kuja moja kwa moja hapa, wewe ungenikumbuka wewe? Alafu unanisobokea eti ndugu yangu za siku nyingi nimekuangalia. Nimekuangalia kwa jicho baya wewe. Yaani umenisaliti kabisa. Umeona kama kule umecha kinyago eh? Umeona kama umecha kinyago. Sasa hivi umefanikiwa maisha unanikataa. Mbona unajisahau bulaza wewe, unavunja udugu kwa mambo madogo wewe? Mbona huna fadhila wewe bulaza wewe? Ama mimi si ndugu yako?
Unajua Doto, wewe ni mdogo wangu ambaye nakupenda sana. Alafu ukimya wangu hauna maana kuwa nilikusahau katika akili yangu. Nimekuwa nikikukumbuka kila siku kwenye maisha yangu. Tupo wawili tu, wewe ndo mdogo wangu wa pekee. Ila nimeshindwa kukurupuka kukuita tu uje Dar es Salaam bila mipango. Huu mji si sawa sawa na kule nyumbani Newala. Newala unaweza ukafanya chochote, unaweza ukaishi popote. Lakini mjini kama huna shughuli maalum, basi unaweza ukakamatwa na kupigiwa kesi ya uzurulaji. Hivyo nilikuwa nasubiri nikae sawa kimaisha nikuite, ama nipate kazi ambayo inaendana na elimu yako nikuite.
Kula, nimechoka, nahitaji kupumzika. Tutaongea vizuri kesho.
Doto. Doto.
Ndugu yangu, ndo kumekucha sasa hivi. Hivyo najiandaa nielekee zangu kazini. Lakini kuna kijana mmoja anauza chips hapo chini tu. Nitaenda kuzungumza naye sasa hivi kipindi naenda kazini. Nitamwelekeza baadaye atakuletea chips yule. Chakula cha usiku nitarudi nacho mimi mwenyewe. Sawa? Ila nikuombe usitoke kwenda popote.
Ulikaenda muda huu kazini, unarudi muda gani?
Almost itakuwa kwenye saa 3 hivi au by saa 4. Sema jioni jioni ndo mimi nitarudi hapa kazini. Ila nimekea tu for emergency, inaweza ikatokea chochote kwa sababu mimi ni mwajiriwa mchanga sana. Kwa lolote inaweza ikatokea ofisini. Kwa hiyo wewe kuwa na amani, kwanza jisikie huko nyumbani, hapo hapo kwa ndugu yako, hapo kwa kaka yako. Kwa hiyo hamna shida kabisa.
Hivi unaonaje mimi nikakufuata huko huko kazini?
Kwa kweli hiyo itakuwa ngumu, haitawezekana Doto. Kwa sababu mimi pale nimeajiriwa, alafu isitoshe bado mwajiriwa mchanga sana, sijamaliza hata miezi miwili kwenye ajira yangu. Leo hii nakubeba wewe tunaenda kazini, bosi ananichukuliaje? Mwajiri wangu ananichukuliaje mimi? Na ofisi zingekuwa zinafanya hivyo, yani kila mtu anabeba ndugu zake apeleke pale anapofanya kazi, zingekuwa sio ofisi tena bali ni madangulo. Kwa sababu kila ofisi na protokoli zake ambazo wamejiwekea wenye ofisi wenyewe. Kwa hiyo wewe baki nyumbani, kuwa na amani, wacha mimi nikafanye kazi. Kwa sababu nikipoteza kibarua tutarudi tena kijijini. Wewe uko tayari turudi tena wala? Mfano mimi na wewe sasa, sababu najua ndugu yangu huna ustaarabu, hujui kutulia, utapiga makelele mole haya bosi, watu ajira aondokeni. Tutarudi tena wala uko tayari kurudi kijijini kulima? Si unataka maisha mazuri mkuja mjini? Basi subiri tupambane. Sawa Doto?
Kuna muda mwingine Kulwa inabidi utumie akili kidogo. Hebu tumia akili. Wewe unaenda kazini sasa hivi ndio huu, unaniacha peke yangu hapa ghetto. Sina hata mtu yote kupiga na stori wala kitu cha kuzugizugi. Basi fanya kitu kimoja. Nitafute mchuchu, nitafute demu mkale. Mchumba hapa ni mpalapate palapate. Kipindi unarudi kazini, unakuta ndo nishampalapata.
Na ni jambo zuri mdogo wangu, wala sijakataa. Ni jambo zuri, ila isipokuwa hapa sio kama nyumbani Newala. Newala ndo unaweza kumchukua binti ovyo ovyo, binti hata ukimpeleka kisimani, ukimsaidia kumtwisha kandoo kama maji, ama umesaidia kumtwisha kamtungi kale kama maji, basi anaweza ndo akawa wenyewe ndo mnaita, anaweza kawa demu wako. Mnaingia kwenye vichaka vichaka huko mnamalizana kiselasela. Hapa Dar es Salaam mabinti wana mipango yao kuwapata. Ili umpate binti hapa Dar es Salaam, kwanza uwe na mipango wewe. Uwe smart, wanaangalia mpaka usmart wako. Sikutusi mdogo wangu, kwa na kutusi wewe uko smart. Ila nazungumzia usmart zaidi. Maana mdogo wangu, na kingine lazima uwe na mipango. Wasichana ama wadada wa mjini wote wanaangalia maslahi. Je, wewe hapo hata ukiomba shilingi 5000 2000 una hela kumpatia binti? Tukiachana na hayo mdogo wangu, turudi katika upande wa afya yako. Hapa mjini kuna ukimwi. Wadada wengi unaoona wamependeza au sijui nini, wanatembea vizuri, wanavutia, wengi wao tayari wameshaathirika na maradhi ya ukimwi. Kwa hiyo wanaishi kwa kutumia vidonge, wanasogeza siku. Sitaki uingie katika mkumbo huo mdogo wangu, nakupenda sana. Sitaki kuharibu ndoto zako. Najua ukiharibikiwa wewe ndo nimeharibikiwa mimi.
Ina maana wewe hapo Kulwa una ukimwi?
Mimi sina ukimwi mdogo wangu. Kwa sababu mimi najitambua ni nani na ithamini afya yangu. Wala unikuti napapalika katika hivyo visichana visichana sijui hivi. Nilitafuta binti mmoja tu awe kwa ajili ya maisha yangu. Na yule binti sijaamua kufanya naye jambo lolote mpaka nimehakikisha tumeenda kucheki afya zetu. Nilivyomgundua iko salama na mimi niko salama, basi tukaamua kuanzisha uchumba. Kwa mimi na mchumba. Na Mungu kimpendeza, huenda ipo siku kamuona shemeji yako.
Sema Kulwa, tuachane na hayo. Wewe ndio umenikazia kuniletea demu, huna lolote, unaona wivu tu. Sema nifanye hata mpango nipate madude haya. Hebu nitafute madude haya kidogo ni smoke. Si hivi na smoke weed mimi wewe, kama sina akili.
Wewe unavuta bangi?
Mbona nderefu na wala wote pale wanajua mimi ndo mvuta bangi maarufu. Mimi si muhuni baraza.
Kwa hiyo wewe mwenyewe una sifa nzuri kabisa, unajisifia Newala nzima ananitambua mimi ni mvutaji bangi bora. Hiyo sio sifa nzuri katika jamii, Doto mdogo wangu. Mimi nikafikiri utasema Newala nzima ananitambua mimi ni mlimaji wa korosho bora. Kumbe ni mvutaji bora wa bangi. Hivi unajifahamu kama wewe ni baba wa familia wa kesho? Alafu umewacha wazee kijijini wanakutizama wewe. Kwa hiyo huku mjini umenitafuta mimi tuje tuvute bangi wote ama tutafute maisha wote? Nikwambie kitu kimoja Doto.
Ujinga ambao utakaofanya mdogo wangu si hapa napoishi mimi. Unavyoniona mimi, harufu ya bangi sijawahi kuisikia wala kuijua hii inanukaje. Mimi sihitaji hiyo njia nataka kwenda wewe. Na pia kitu ambacho hujui, mimi sio Kulwa wa yule wa zamani uliokuwa unamjua wewe. Sasa hivi nimeokoka, nimeamua moja kwa moja kumpokea Yesu. Sio vizuri? Hapa ndani yake nina Roho Mtakatifu na ananiongoza kwa kila jambo. Mimi Jumapili lazima niende kanisani, hata nikilala lazima nimwombe Mungu. Nilishangaa kitu kimoja, Doto amelala usiku wa jana kuamkia leo bila kumwomba Mungu. Nikajua ni uchovu. Kumbe tayari ushamwasi Mungu, umeingia katika mabangi. Huyo ni shetani na utoke katika hiyo engo. Tafadhali, naenda kazini, usitoke kwenda popote. Namaliza.